Patrol.
Tuna patrol, tuna anzia huko eh?
Yes.
Jengine lililoleta tufanye mabadiliko ambalo silipendi sana ni kutokuelewana mawaziri na makatibu wakuu, ili manaibu waziri, katibu mkuu na manaibu wake. Kuna kutokuelewana mpaka unaona kabisa hapa kuna hatari, kazi hazifanyiki, inabidi ubasa. Na nataka niwaambie, nadhani hii itakuwa mara ya mwisho kutumia sababu hiyo kupangua wizara. Likijitokeza tena, ina maana hamwezani na hamwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wote wawili mnaenda, kama ni katibu mkuu na naibu wake mtakwenda wote, waziri na naibu wake mtakwenda wote. Na nataka niseme kwamba ni mara yangu ya mwisho kupangua kwa sababu ya kutoku.
Msikie Mheshimiwa Rais eh?
Imetosha.
Sasa hivi kudekeza basi tena.
Kwani alikuwa anadekeza?
Simemsikia hapo kwa sababu anasema itakuwa kama vile nawadekeza. Kwa hamna kuwadekeza eh.
Kachoka. Too much is harmful.
Too much?
Is harmful.
Eh.
Yeah.
Umemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii sio picha nzuri unajua eh?
Hii aliongea jana wakati akiapisha
Yes. Akati zoezi la uapishaji wa viongozi mbalimbali ambao waliwateua hivi karibuni wakiwemo waziri, manaibu waziri, makatibu
manaibu waziri
Na manaibu katibu
na manaibu katibu wakuu wa wizara tofauti.
hizo wizara.
Yes. Sasa umemsikia mama amezungumza kama mama kabisa, anazungumza na watoto wake.
Na inaonekana hiyo ndo challenge kubwa kama jana nakumbuka tuligusa eh?
Tuligusia kidogo hapa. Mpoki ali raise issue ambayo ilitokea tokea awamu, yes, awamu ya JPM, kipindi kile cha Wizara ya Maliasili na Utalii, katibu Profesa Mkenda.
ya JPM awamu ya 5. Waziri, wakati wa waziri Kigwangalla. Yani waziri ni dokta, afu katibu ni profesa.
Profesa.
Umeona hapo eh?
Sasa na hiyo pia inaweza ikawa ni moja sababu. Kujaribu kuangalia katika ile spectrum kubwa, nini vinaweza vikawa vinachagiza mpaka kuwepo kwa hii migogoro. Saa nyingine inaweza ikawa, unajua ukiangalia hivi vyeo vya waziri na unaibu waziri vimekaa,
Zote appointed by president.
hata katibu naye pia anakuwa appointed.
Wote, wote.
Lakini kwa nini pengine kunakuwa kuna misiguano? Unajua hivi viwili hivi kwa maana ya waziri na naibu waziri vimekaa kidogo kisiasa, ni political post, sijui kama naeleweka.
Yeah.
Lakini hii ya ukatibu mkuu ni
Ni professional.
Kitaaluma.
professional, ni taaluma.
Yeah.
Unaelewa? Na ndio maana unaona hata wengi ambao wanakwenda wanakuwa ni wanataaluma. Pengine utamkuta doctor pale, utamkuta profesa. Lakini pia hivi vyeo ni vyeo ambavyo vina utendaji mwingi.
Sure.
Mawaziri wengi wanakuwa ni kupitia, kuangalia, kuhoji, lakini utendaji wenyewe unakuja kufanywa katika ngazi ya makatibu. Pengine hiyo pia inaweza ikawa sababu. Lakini pia nyingine inaweza ikawa ni maslahi. Pengine wengine labda wana maslahi binafsi kwenye jambo. Mtu anaona hili pengine halitanipa kiki kisiasa, kwa nini niende nalo?
Au alitanipa mchongo.
Halitanipa mchongo. Kwa hiyo misuguano inaanza hapa. Kunakuwa kuna kutoku huyu hataki liende.
Huyu anataka liende, huyu hataki. Na muidhinishaji mara nyingi ni nani? Mfano budget na nini katika wizara?
Katibu.
Ina bajeti zinapitishwa bungeni. Kwa kishapitishwa bungeni kwenye matumizi anakuwa katibu ndo anasimamia.
Huko kwenye matumizi sasa. Sio waziri.
Waziri anakuwa ni ku oversee tu, lakini sio yule anayekwenda moja kwa moja kukagua miradi.
Sasa mimi jambo langu nimeleta hujalipitisha itakuwaje?
Na jambo la nani sasa?
La mimi waziri. Wewe katibu utanifaa kweli?
Umeona shida hiyo eh?
Sasa shida iko hapo. Unajua, unaona kama alivyosema Roman Dina. Unaona kwa mfano waziri kwanza gari yake na bendera, na pili imeandikwa. Kwa mfano waziri wa viwanda na biashara imeandikwa WVB, viwanda na biashara, na naibu inatangulia NW, yani naibu waziri VB. Katibu haiandikwi. Inakuwa tu ST nini nini. Kwa hiyo katibu mwisho wa siku yeye ni mtendaji zaidi kuliko wale wale wametangulia kisiasa. Kwa hiyo yule waziri unajua anaweza, kwa mfano kama waziri wa elimu, anaweza kaenda sema hapa mpaka kufika wiki ijayo form 4 wote nataka muwe na kompyuta.
Alafu kompyuta zikaja kweli.
No, kasema kama waziri na kama mwanasiasa.
Ndio.
Sasa bajeti hajaongea na katibu. Akirudi sasa ambia bwana katibu, kule mimi nishajinasibu kule. Napeleka kompyuta. Katibu ambia hapa kuna vishikwambi vya walimu kwa sababu ya sensa.
Hamna kompyuta.
Kompyuta hamna. Labda wewe kama una uwezo wa kutoa huko na anamfunulia kabisa, ambia bwana unaona hapa mimi ndo bosi.
Mimi si ndo bosi wako?
Sasa waziri ukishamwambia katibu ndo bosi, waziri akubali. Umeelewa? Na kule ule ugomvi ulikuwaje? Waziri dokta, katibu profesa.
Ndio.
Umesikia sasa? Yani Kwa hiyo wewe unaniagiza na kuagiza, wewe unaniagiza ndio nakuagiza. Mimi ni profesa nimeona, lakini mimi nina cheo kuliko wewe.
Mimi nimesoma kuliko wewe.
Umeona shida hiyo?
Na mshahara pia, waziri ana mshahara mkubwa kuliko katibu.
Lakini pia ni kukosa pia nidhamu, maadili na kufuata sheria za kazi. Kwa sababu unapoteuliwa kuna mwongozo ambao unakutana nayo. Na unafahamu kwamba nikiwa nafanya kazi nje ya miongozo hii manake na kiuka mifumo jinsi ilivyo. Sasa nyingine pengine ni mtu hulka yake binafsi, yeye hapendi kuzingatia maadili ya kazi, yeye ni mtu wa michongo michongo ya pembeni huku, yeye mtu wa dili dili.
Mimi nafikiri pia ni kikubwa ni kusynchronize. Yaani ukishakuwa wewe ni naibu ama ni waziri, ushaletewa katibu, naamini katibu wako, muwe na maono ya pamoja.
Ambao ni ya serikali sasa.
Yaani maono ya serikali iwe ni ya ilani au miradi, utekelezaji na vile vitu kama hivyo.
Ndio.
Mkishakuwa na maono ya pamoja inakuwa rahisi
Kuyabeba pamoja.
kuweka kwenye stream sasa ili yaweze kutiririka kwenda katika yale ambayo mmechora ile michoro. Lakini kila mtu akiwa na kichwa chake na idea zake na mambo yake, tagongana.
Alafu pia ukiangalia pia structure ya baraza lile la mawaziri, kwa sababu baraza la mawaziri linaundwa na rais, makamu wa rais au waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Kwa sipokuwepo rais ana address labda ni makamu au waziri mkuu.
Yes.
Na wajumbe ni mawaziri, manaibu mawaziri na mwanasheria ambaye mwanasheria anakuwa apigi kura.
Na
Sasa makatibu mule makatibu hawahudhurii, unajua vile vikao.
kuna katibu mkuu kiongozi. Hahudhurii.
Umeelewa sio?
Kabisa, haruhusiwi hata kuingia.
Lakini kinachoamuliwa kule kinakwenda kutekelezwa na makatibu.
Na makatibu. Na makatibu anaambiwa tu kama amri, sio?
Kwa sababu katibu yeye anakwenda kutekeleza.
Lakini pia kuna maana, kuna hapa kuna haki ya rais kabla hajateua ajue nyinyi mnaongea. Unajua kuna watu tu tupatani binafsi.
Ndio.
Binafsi tu.
Sasa wewe ni mtumishi wa umma, kwa nini tuanze kukudiskasi?
Dina, marais wenyewe kuna baadhi ya marais kwa marais hawaongei.
Tushakuteua kama mtumishi wa umma, si inabidi ukawajibike kwa ajili ya umma.
Mimi ndio maana narudi pale pale.
Tuanze kuangalia kama mnapendana.
Pale pale pajana Dina narudi kusisitiza turudi kwenye mfumo wa vetting, iangalie performance ya mtu.
Ni kweli.
Yaani ili tupate makatibu wazuri, manaibu waziri wazuri.
Wewe nauliza, sisi hapa tulivyowekwaga tufanye kazi tulitangalia mahaba yetu.
Hatukuangaliwa, sisi tulikaguliwa utendaji wetu.
Hatujaangaliwa lakini
Yes.
Ndio hicho nachokisema.
Dina Marios jioni ya leo, Poki njoo, Oscar njoo, Roma njoo.
Utendaji wako ulionekanika. Naam, naam.
Mimi nina mahaba na wewe.
Hakuna.
Wewe sasa tumechukua sera yetu tuka synchronize, now we go.
Sasa ndio serikali pia.
Lakini inawezekana pia sisi wenyewe hatupatani.
Hiyo sio shida. Yaani tunaweza tusipatane mimi na wewe. Jordan na Dennis Rodman hajawahi kuzungumza misimu miwili, lakini Chicago ilikuwa inachukua vikombe vya vikapu almost kila msimu.
Ila yeah. Kwa mfano mimi hapa wote tunaelewana.
Kwa hiyo
Mimi simpendi Edo. Kila kinipiga picha ananitoa nusu.
tuajiri watu kwa kuangalia profession na performance yao.
Edo Mobu ananitoa nusu, nasema ukweli.
Tuangalie profession na performance.
Ila jana mpaka mama akasema kachoka.
Kachoka. Afu Dina, nyinyi wanawake tofauti sana na wanaume. Nyinyi mnakuwa mnavumilia sana. Sisi wanaume hatuna hiyo.
Imagine kila leo una reshuffle, una reshuffle, una reshuffle watu wazima.
Inachosha. Alafu pia unachelewesha maendeleo kwa wananchi.
Kwa mpaka sasa hivi tutegemee waziri fulani na naibu wanaondolewa sawa patani.
Anayeumia ni Mtanzania.
Kuna nani?
Hiyo tayari ishapita.
Wajui.
Kuna wengine?
Jioni ya leo.